Maji yanapita. Wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji. Wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji. Maji Dawasco safi, maji Dawasco safi. Maisha ni maji, maji ni uhai. Nani anabisha? Wale wa maji. Maji.
Ha! Ha! Apostle Steve.
Yes.
Acha bwana wewe.
Pastor Michael.
Ah! Bwana wewe.
Ha.
Ah! Hebu njoo, hebu njoo bwana, hebu njoo. Hebu njoo tukae bwana. Karibu Apostle bwana. Apostle, unachokiona ni kweli ama naona vibaya? Apostle kaa. Karibu. Karibu. Vipi umejenga huko? Naona unaenda site au?
Bwana. Kwanza nimetetemeka sana nilipokuona. Wewe unaishi huko?
Hey, ndo eneo la huduma. Kanisa liko kule ndo limefungua tawi. Nashukuru sana, nakushukuru sana kwa ajili ya ushauri wako, kwa sababu nafikiri bila ushauri wako na maombi yako nisingefika hapa.
Ina maana ushauri niliokuwa nakushauri kipindi kile ndio umekufanya ufike hapa ulipo.
Basi uliniambia nisimwache Mungu. Niambia nisimame na Mungu, nimtumainie Mungu, atanijibu kwa wakati. Kwa hiyo nipo kwenye neno. Vipi wewe huduma iko wapi sasa hivi?
Nasikia hata uzito kuelezea jambo hili kwa sababu sikutegemea kama ningekuona kwenye mazingira haya na kwa hali nilionayo. Kweli yani ungeniacha tu hata niondoke mtumishi. Naomba tu niondoke.
Yani unataka kusema kwamba huduma
Mtumishi.
imehamia eneo lingine na wewe uko eneo lingine, au haya maji uliokuwa unaita ni kweli unauza maji, umeacha huduma, nini kimetokea?
Mtumishi. Naweza nikaondoka.
Hapana, unaondokaje? Apostle, unaondokaje? Unaondokaje? Hauwezi ukaondoka.
Unajua mambo jinsi yalivyokuwa magumu. Nilijikuta tu ghafla nimeacha habari za Injili kwa sababu nimeona kama hivyo unasema. Nimekushauri eti ushauri wangu mimi umekufanya wewe uweze kufanikiwa namna hii. Ina maana hata hiyo nyumba ni ya kwako. Na kule unasema kuna kanisa, hivi vitu ninavyoviona ni vya kwako kwa sababu ya ushauri ambao mimi nilikuwa nakushauri. Mbona mimi wa ushauri haujanisaidia mtumishi? Haujanisaidia. Na wengi wanakuja wananiambia ulichoniambia wakati ule, ulichoniambia wakati ule nimefanikiwa. Lakini mbona mimi sijafanikiwa? Huyo Mungu ni wa upande mmoja. Mimi niliachana na mambo ya Mungu, niliachana na habari za kuuza duka, nimeamua kuuza maji. Tena nimekuja huku mbali ili nijifiche watu wasinione, lakini nashangaa na wewe nimekukuta huku. Manake taarifa zangu zinafika, zitaenda hata kwa kina mchungaji Elia. Zitafika.
Kwa hiyo ina maana umemwacha Mungu kabisa. Umeamua kuuza maji.
Mungu na mafanikio. Wewe umefanikiwa sawa, unaweza kuelezea habari za Mungu. Mimi sijaona miaka yote nikienda kwa watumishi huyu ananiambia vumilia, kuna siku zitakuja, kuna siku itakuja. Mimi siku siioni.
Mimi haiwezekani.
Bora ninapouza maji watoto wangu wanapata chakula.
No, nisikilize. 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 Apostle, haiwezekani. Kumbuka wewe ulikonitoa mimi. Kumbuka wewe ushauri ulionipa mimi ya kwamba inabidi nimtumainie Mungu. Kwa hiyo uweze ukapitia mapito dakika 2, dakika 3, upitie tu kukosa chakula, kukosa nini. Hayo mateso ni kwa ajili ya Mungu, alikuwa anakutengeneza. Wewe ni mara ngapi mimi nakata tamaa unaniambia nisimwache Mungu? Apostle, hapana, Apostle. Njoo, nakuomba. Nakuomba Apostle. Haiwezekani, haiwezekani umwache Mungu kiasi hiki. Haiwezekani umwache Mungu. Huwezi ukamwacha Mungu. Huyo ni shetani kabisa anakudanganya. Yeye unakubali shetani akudanganya? Unakubali shetani akudanganya?
Shetani kabisa anakudanganya shetani. Wewe umetusaidia sisi. Mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mlevi, nalewa pombe mimi. Wewe ndio umenitoa kwenye bangi, umenitoa kwenye pombe. Leo unamwachaje Kristo? Kwa ajili ya mateso ya mpito, kwa ajili ya shida, kwa ajili ya tabu. Mungu ni yule yule, Mungu hajabadilika. Upaswe kumwacha Mungu, upaswe kumwacha Mungu.
Nafanyaje? Nifanye nini sasa?
Rudi kwenye nafasi yako.
Nafasi ipi?
Cha kwanza, kaa katika kuomba rehema za Mungu. Namba mbili, lazima umtumainie Mungu katika kila kitu unachokifanya. Achana na hii kazi. Umeacha kumtumikia Mungu, umerudi kuuza maji kwenye ndoo. Aposto wewe, aposto naye kujua, aposto naye kufahamu wewe, aposto uliyenisaidia mimi, aposto wewe, aposto umenisaidia mimi, aposto unamwacha Mungu. Aposto umemwacha Mungu, unamwacha Mungu.
Mtaji wangu ni mtaji wangu.
Ah, no. Ah, hapana. Nachoma moto ile. Wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Mungu anapoachia mapito, Mungu anapoachia magumu, ana lengo la kukutengeneza. Mungu hana nia ya kukuharibu.
Ananitengenezaje?
No.
Kwa muda gani? Ananitengeneza kwa muda gani? Nimevumilia miaka mingapi mtumishi?
Mungu hawai wala hachelewi.
Ngoja nikwambie, nimehubiri Injili, nimewashuhudia watu, nimeenda mahospitali, nimeenda hospitali kubwa kubwa, nimewaponya watu na watu nimewashauri kama unavyosema, wao wanafanikiwa, lakini mimi niko pale pale.
Yes. Ukuwaponya watu, watu wameponywa na Yesu Kristo mwenyewe.
Angalia.
Umewaombea watu wamefanikiwa, sio wewe uliowafanya wafanikiwe.
Okay, nini nifanye?
Wakati wako unakuja.
Stori zimekuwa nyingi, nimeambiwa na ushauri mwingi, watu wamenitia moyo ambao moyo wenyewe haujatilika ndani yangu, hata sidhani kama umeingia. Nifanye nini? Maana hata saa hii nilikuwa niuze maji. Angalia mvua inanyesha, maanake soko langu la maji limeisha. Nimeuza dumu mbili tu, mengine umemwaga hapa. Unachoniambia ni kweli, kinafanana na ukweli, lakini mimi Mungu simuoni. Mke wangu yuko shambani analima mboga mboga. Nafanya nini saa hizi? Watoto wangu wamefukuzwa shule. Watoto wangu wamefukuzwa shule. Shida ni nimewapeleka shule za serikali za kawaida, madaftari mawili pamoja na begi sina. Wakaambiwa hatuwezi kuona wanafunzi ambao hawana hata begi la kuwekea madaftari. Madaftari yenyewe hamna, wamefukuzwa, watoto wangu wako nyumbani. Lakini huyo Mungu nimeanza kumtumikia muda mrefu. Kila mtumishi ananitia moyo, ananitia moyo, anautia moyo, anauweka wapi? Mpaka leo sielewi chochote. Okay, umemwaga madumu yangu, umemwaga maji yangu, umemwaga kila kitu. Nafanyaje? Mke wangu yuko shamba, nafanyaje?
Siku moja Yesu aliwahi kusema, akasema mbegu ili iweze kuota lazima izikwe, ioze, na baada ya kuoza itaota.
Nimeshaoza sasa. Naota lini? Nimeoza. Hapo unavyoniona nimeoza.
Rudi kwenye nafasi.
Nafasi unamaanisha nini?
Mpe muda wako Mungu. Wakati mwingine sadaka sio hela. Muda wako kwa Mungu ni muhimu sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali amesema kwamba anapendezwa na mioyo yetu. Tumpe mioyo yetu. Tunatakiwa kumpa Mungu moyo wako, mpe muda wako, mtumainie yeye. Hivi wewe ni nani hata mabaya yasikupate, hata magumu yasikupate? Kushinda njaa ndio mwache Kristo, kulala njaa ndio mwache Kristo. Wanafunzi wa Yesu walipitia mangapi? Mpaka leo sisi kuwepo ndo matunda ya wao kuwepo sisi. Wacha kumwacha Mungu. Aposto, tafakari kwa mara ya pili. Tafakari kwa ule uchafu nitachoma ule. Tafakari.
Okay.
Rudi kwenye nafasi.
Kuna vitu, kuna kazi ya kufanya. Kwa sababu niliamua kabisa kuachana na hiyo biashara ya Mungu. Lakini kuna vitu unajaribu kuvizungumza hapa, na mtu yoyote mwenye hekima, hasa ukizingatia mimi kwa level niliyokuwa nimefikia ya kumtumikia Mungu, kuna vitu unajaribu kunirudisha katika hali ya kawaida. Yani maana mimi akili yangu ni kama ilichanganyikiwa kabisa. Ilichanganyikiwa, nikawa ndo maana nilikimbia, nikawa najificha huku, lakini naona kama Mungu hawezi kukimbiwa.
Kama nimekukuta huku sehemu ambayo sikutarajia kama ningekukuta, kuna akili inanirudia kwamba Mungu akimbiwi. Sasa naona hayo maneno unayozungumza kama sio ya kwako. Naona ni Mungu ndani yako anakutumia. Lakini Pastor Michael,
No, no, no.
maisha yalinipiga sana Pastor Michael. Mungu hakunisaidia kwa maeneo mengi. Lakini hata kama hajanisaidia, Mungu atabaki kuitwa Mungu. Kwa sababu sikuokoka ili niweze kusaidiwa na Mungu katika vyakula na vinywaji na mambo mengine. Niliokoka ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Pastor Michael, itoshe kusema nimekuelewa. Sasa nikamwambia na mke wangu tuanze upya katika maisha ya Mungu.
Haleluya, nitaimba mchana. Haleluya, nitaimba jioni. Haleluya, na hata usiku. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia.
Hey. Ndio unanifanyia tu makusudi au hujanisikia?
Jamani, sija, yani niko busy, najiona kama niko mbali, sio hata hapa. Karibu mume wangu.
Ni maringo eh?
Malingo gani bwana?
Ya niliingia toka enzi hizo na niliingia na saizi.
Shazeeka zangu, shazeeka.
Nimekuletea habari njema. Ay.
Imekuwaje?
Mungu hakimbiwi mke wangu.
Bosi sielewi.
Kuzimu yupo, baharini yupo, mbinguni yupo, kwenye matembele hapa yupo.
Ushaanza mithali zako hizo yani.
Oh, hey.
Yaani ushaanza mafumbo yako. Mimi sikuelewi. Unasemaje kwani?
Sio mafumbo. Mimi nimekutana na mtu ambayo mimi nilikuwa ninampa ushauri kwamba yeye asimwache Mungu. Kipindi kile kama nilikuwa nakwambia kwamba kuna rafiki yangu anaitwa Pastor Michael. Anaitwa nani? Pastor Michael.
Pastor Michael.
Nilivyokuwa naenda Sinza, nakwambia naenda Sinza, kuna jamaa mmoja amekata tamaa sana, amekaribia kabisa, alisema alifikia hatua alikuwa anasema hata kujiua. Ni mtumishi wa Mungu. Nikawa nakwambia naenda kwa ajili ya kumpa nini? Counseling. Kwa sababu gani? Alikuwa amekata tamaa, hataki kumtumikia tena Mungu. Kwa nikawa namtia moyo, namtia moyo, namtia moyo.
Aha, nimekumbuka. Yule baba yule alikuwa rafiki yako yule.
Yes. Rafiki yangu. Alafu
Alikuwa haelewi elewi mambo ya wokovu.
haelewi kabisa.
Nimekumbuka.
Sasa cha kushangaza leo nimekutana naye na yuko mbali kimaisha.
Usiniambie.
Sio tu maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Mimi niko na madumu yangu ya maji kama kawaida.
Mungu we.
Maji maji kama nilivyokuambia kwamba mke wangu tu tukajifiche polini mashambani. Kwa sababu naona aibu tukikutana na watu ninaowafahamu na hii biashara tuliyoianza. Sasa cha kushangaza nimemkuta na huku Pastor Michael yupo, ndio amefungua huduma, amejenga kanisa, ana majumba.
Mume wangu.
Naenda kuuza maji, kumbe ni nyumbani kwake.
Jamani, jamani, huyu Mungu jamani.
Ha.
Sasa mme wangu aibu yako uliweka wapi jamani? Wewe si ndio ulikuwa unamshauri jamani?
Sikiliza. Yaani kama light ningemuona kwa mbali alafu yeye asinione, ningekimbia, ningeacha kokoteni la maji.
Mungu wangu jamani.
Lakini cha kushangaza mimi niko maji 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 maji, yeye ndo ananishtua. Ha? Apostle Steve. Sikuwa hata na uwezo wa kumkimbia, ikabidi nimsikilize. Lakini mke wangu, cha kumshukuru Mungu, hakika yule bwana aliletwa na Mungu nyakati hizi, kanirudisha nyuma kabisa kwenye uwepo wa Mungu.
Jamani, mume wangu.
Na huu ujio wangu hapa ni kuja kukuambia kwamba mke wangu, haya yote ambayo tunafanya hapa hakuna kitu.
Nilikuwa yani mume wangu nilikuwa nakwambia kila siku. Nakwambia tusimame kwenye kusudi ambalo Mungu ametuitia. Haya maisha ni ya kupita tu, lakini hukunisikiliza. Unaona sasa, Mungu mwenyewe amemtumia yule rafiki yako. Maisha gani haya? Maisha gani haya yani maisha ni ya ovyo, hayana utukufu wa Mungu. Bora tungekaa, tungeendelea na Mungu wetu, angetuonekania wakati wake. Lakini ukutaka, ulitaka mambo yaende haraka haraka. Ona sasa. Ona, Mungu kamtumia huyu huyu rafiki yako ambaye alikata tamaa, lakini leo wewe anakushauri. Unaona Mungu alivyo mkubwa? Sasa hebu ona haya maisha gani tunayaishi.
Nashukuru Mungu aliongea na wewe kupitia rafiki yako na Roho Mtakatifu amekushuhudia. Sasa wewe umeamuaje sasa hivi?
Sasa mke wangu, hilo ndio swali ambalo nilikuwa nalisubiri. Huu sio muda wa kulaumiana tena, mimi nina faraja mpya. Yeye ameniambia hivi, kama nilivyokuwa namtia yeye moyo na yeye amenitia moyo na amenishauri na mimi nimemuelewa kwamba Mungu ni yeye yule. Kumbe Mungu yani Mungu haangalii sana shida za mtu. Mungu anaangalia kile ambacho ameweka ndani yako.
Kabisa mme wangu. Kabisa mme wangu, moyo huu. Tuna moyo wa utumishi tangu tunakutana.
Sasa tuanze upya mke wangu. Tuanze upya kuanzia saa hizi. Hakuna cha matembele, hakuna cha miwa, hakuna cha kulima mahindi, hakuna cha nini. Twende kwenye shamba la Mungu.
Amina mme wangu.
Kazi aliyotuitia Mungu, kama tukifa na njaa tukafe kule. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu hawezi kutuua.
Amina, amina, amina. Amina.
Mchungaji Michael ameniambia hata yale mapito niliyokuwa napitia, kumbe Mungu alikuwa anatutengeneza ili huko mbele sasa tupate cha kuwasimulia watu wengine.
Haleluya.
Akasema maisha sio tu ya kulala na kuamka kwamba umepata maisha. Kumbe Mungu anamuandaa mtu, na nimeelewa kabisa kwamba wacha Mungu akatuandae.
Ndiyo, yani
Mke wangu. Na nikalikumbuka na lile pambio ambalo tulikuwa tunaimba kipindi kile cha mwanzo wakati tunaenda kuwashuhudia watu. Tuanze nalo lile pambio.
Amina.
Tuanze upya kama tulivyokuwa tunaimba, na saizi tuimbe tujitie moyo.
Jamani, asante Yesu.
Unalikumbuka lile pambio?
Hebu Mungu.
Unalikumbuka linasema hivi?
Yani anakuja
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende
Nikahubiri Injili, niacheni niende, nikahubiri, niacheni niende. Taratibu mume wangu hapa tuje tusije tukaingia kwenye matope.
nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni.
Matembele bye bye na mahindi bye bye, niacheni niende nikahubiri Injili.
Na mahindi na miwa. Haleluya. Jamani huyu Mungu, asante Yesu jamani.
Jesus.